Refresh.
But on the other side we have Queen Darleen, mama wa Muhogo. Na Muhogo ni kazi yake mpya by the way. Na ameachia currently huko Insta, tunaona tu watu wengi wanajirekodi na kupost na kuimba na vitu vingine kibao. Lakini utata sasa unakuja kwa wanaume. Wanadai hawawezi kujirekodi hiyo ngoma wakiwa wanaimba na kupost. Eti kwamba ngoma imekaa kikike. Wewe unasemaje?
Ni fikra tu ya mtu, lakini huwezi amini, ukiangalia kwenye Instagram yangu asilimia kubwa ambao wanatengeneza zile clip ni wanaume. Wanawake ni wachache sana, na nyimbo inapendwa sana na wanaume kuliko wanawake. Huwezi amini hilo, lakini ukiingia kwenye Instagram yangu ndio utaona hicho ninachokwambia. Wanaume ni wanajipost sana. Of course lazima ujivunie muhogo wako. Mwanaume muhogo bwana. Bwana. Kwa hiyo mwanaume ambaye anasema yeye, oh, mimi siwezi kujiposti muhogo, huyo sio mwanaume. Atakuwa ana jinsia kidogo na sawa na mimi fulani hivi, yani atakuwa mwali wake Juma Lokole huyo.
But also Queen Darleen, baba yako Mzee Abdul ameingia kwenye muziki na tumeona hata ameshirikishwa kwenye ngoma. Maoni yako ni yapi?
Angangangingingi sambonda ngani. Ya, nimeisikia. Na mimi nimeisikia na kuona pia video. Kwa kumuona kimziki kwa vionjo, ana vionjo vizuri sana sana yani, yes. Mungu amjalie kama ni ana dream ya kuendelea kufanya hivyo, basi inshallah Mwenyezi Mungu amuongezee azidi kufanya vizuri zaidi na zaidi na zaidi. Nafikiri labda katika support ambayo alikuwa anaisema, si hajawahi kutuambia kama anataka kufanya mziki. Naona labda ndio hiyo support ambayo alikuwa analalamika kwamba sisi hatumsupport, sisi hatumsaidii kitu chochote, huenda ikawa ni mziki, lakini si hakuwahi kutuambia. Na kama angesema pia anahitaji kupata msaada kwenye mziki, asisaidiwe.
Na kama je, mzee akiamua kustick kwenye muziki, support mtampa?
Ndio maana nikakwambia nafikiri itakuwa ndio hicho ambacho alichokuwa anahitaji kusapotiwa, kwa sababu kila kitu alikuwa anapata kutoka kwetu. Kwa sasa kitu kilichokuwepo labda hiyo akisema anaweza akasaidiwa, why asisaidiwe?
Na kuna kitu kingine ambacho ningependa ukiweke sawa. Juzi kati kuna clip ya dada mmoja ilikuwa ikisambaa sana social media, na inasemekana kwamba yule dada bwana anadai kwamba Queen Darleen umemchukulia bwana yake.
Mimi nimemchukulia bwana.
Na ni video fulani ambayo imeenda viral kidogo mitandaoni, sijui kama utakuwa umeiona, lakini hata kama hujaiona tungependelea utupe jibu juu ya hili. Ni story ya kweli?
Oh, alhamdulillah sijaiona hiyo. Kwa hiyo hivyo mimi sina bwana wa mtu, ila mimi nina bwana wangu, mimi nina muhogo wangu, mimi sina muhogo wa mtu. Kila mtu anamiliki muhogo wake mwenyewe jamani. Maneno maneno mimi sipendelei, sitaki kabisa. Yaani mimi nina muhogo wangu na wa kwangu, na nikijua kama kuna mtu anatumia muhogo wangu, my friend, sitaweza vumilia, nitadili naye.
Refresh.